Sasa inapokuwa na kigango kimoja hicho, sasa kigango nyewe na kigango ninyi mjiandae vizuri. Na kujiandaa vizuri, mjue kwamba mnalelewa na mama yenu. Mama yenu ni huyu, anawalea na kuwaongoza. Kwa hiyo msiji mkashangaa shangaa tena mkaanza kuangalia uzuri wetu, imani yetu nzuri sana. Ndio maana nasema sisi tunasadiki katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Huwezi kuwaona Wakatoliki wanapigana. Ukiona wanaanza kupigana kuna mamluki sehemu fulani. Ukiona wanaanza kupigana kushambuliana, sasa hawa jamaa vipi? Ni Wakatoliki au wameokotwa sehemu fulani? Wakatoliki mara nyingi ni umoja. Wakatoliki mara nyingi ni ushirikiano, na Wakatoliki wana vikao. Ninyi halmashauri ya walei mna katiba, na mambo yote yanaamuliwa katika halmashauri ya walei, ni washauri wa paroko na waandamizi wake. Ndio maana kanisa ni familia. Kanisa ni familia. Hata mababa wa mtaguso wa sio mtaguso wa sinodi ya Afrika ile ya kwanza walisema kabisa kanisa ni familia. Tunamwangalia Mungu ambaye ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja usiogawanyika. Lakini huu umoja usiogawanyika ni Mungu pamoja. Na kwa sababu hiyo tumeumbwa kwa sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo kila jumuiya ya Kikristo ni sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Kwa uwezo ukaona kwamba wanagawanyika gawanyika. Unaona wanagawanyika, unaona kuna mgawanyiko, ujue kwamba kuna adui muovu ameingia hapo. Anachokonoa chokonoa hapo ambayo sio nzuri. Ukiwa kwenye mafarakano mwezi mkaendelea hata siku moja. Mtakuwa mnapigana kila siku tu na itakuwa siasa, na sisi hatuwezi kuingiza siasa kanisani. No. Kanisani hatuna siasa hizi za leo, tuna siasa yetu ya kanisa ambayo tumeumbwa nayo na Mungu. Umoja unaoundwa na upendo. Kwa hiyo naomba mshirikiane ili mnapopeana mawazo muangalie wapi tunaweza tukafaa tuanze kupaandaa kwa ajili ya kupajenga eneo hili. Na tunataka tuwe na parokia nyingi tu sisi. Ndio lengo la kuwa na jimbo jipya la Bagamoyo. Lengo la kuwa na jimbo jipya la Bagamoyo ni hivyo. Sio mnashangaa shangaa tu na parokia zile zile tu. Tumepewa parokia 17 kutoka Dar es Salaam. Tumepewa parokia ngapi kutoka Morogoro? Sasa tumepewa sasa kama jimbo mnafanyaje? Ndio hizo hizo tunamshukuru Mungu. No, fanya kazi, muinjilishe, mjitanue, muweze kwenda sehemu nyingine. Ndio lengo. Kwa hiyo itakuwa furaha kama ninyi mtashirikiana vizuri na parokia mama hii, mkatafuta sehemu kwamba hapa ndipo panafaa sasa tupajenge, tujenge hapa sasa ndio tunajenga sasa, tuanze nyumba ya mapadri nini nini. Atakapokuja padri huyu nani anajua huyu mmoja wako wawili hapa, sio wako wawili hapa. Sasa wewe ukasema wewe bwana nenda hakikisha pale pako vizuri. Tunataka wale waumini wapate huduma pale pale nyumbani. Itakuwa hivi. Makofi haya ni kuwajibika. Unajua ni wajibu kupiga, si makofi tu kwa sababu imeongelewa, ila ni wajibu. Na iwe hivi. Ninapopiga makofi hivi iwe hivi. Na kuwalea watoto wetu katika njia hiyo. Watoto hawa wanaopata kipaimara tayari leo, ingekuwa katika mila zetu za Kiafrika leo wanaitwa watu wazima sasa. Wanaweza kushiriki vikao vya wakubwa katika mila zetu za Kiafrika. Wameingia katika ukubwa. Kuna siku rasmi ya kuwapokea. Leo wanapokelewa katika kanisa kama ni watu wazima, lakini bado ni wadogo, wanahitaji malezi. Na ndio kazi kwenu nyinyi wasimamizi Utakapoweka mkono wako kwenye bega lake huyo mtoto, usiseme tu mimi ni rafiki yake, baba yake au mama yake, ndio maana nimeweka. No, unawajibika kuhakikisha kwamba mtoto huyo anaenda vizuri inavyotakiwa. Na ndio maana amejifunza, alikuwa na muda au saizi nitawauliza kidogo. Nitakapowauliza kidogo, wazazi muangalie ninyi wenyewe katika safari yenu ya kiroho kwenye familia zenu, kwa sababu watoto hawa ni taswira ya maisha yenu katika familia. Sawa jamani?